Zaidi ya wanawake 50 wamenufaika na matibabu ya bure ya ugonjwa wa fistula yaani nasuri katika kaunti ya Makueni.
Na matibabu yao yanayotolewa kwa ushirikiano wa wakfu wa Safaricom, shirika la Flying Doctors na runinga Citizen yananuia kudhibiti visa vya ugonjwa huo ambao huathiri idadi kubwa ya wanawake wanaopata matatizo wakati wa kujifungua watoto.
Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Hapa baada ya takriban miaka 7, wakazi wa kaunti ya Makueni wamepata tena fursa adimu ya matibabu ya ugonjwa wa Nasuri ambayo kwa wengi ni kama nuru inayojitokeza gizani.
Ningeambia wamama wenye wako na hii shida wajitokezee, watibiwe, maanake hii inaponya na wanatibu vizuri sana kwa njia yenye inastahili na wanawake wanapona.
Tatizo ambalo limekuwa likiwaathiri wanawake wengi kimya kimya kwa hofu ya kubaguliwa na kutengwa katika jamii.
Mimi nilijipata siko kwa mzee kwa sababu ya kitu moja au nyingine, lakini hiyo sio shinda kwa ajili nishamsamehe na maisha tu bado itaendelea. Ile kitu ningelipenda ni kuambia wamama na mabwana zao, mtu ajaribu kuelewa mwenzake.
Hata hivyo, masaibu yao sasa yatazikwa katika kaburi la sahau, kwani matibabu haya yananuiwa kunufaisha asilimia kubwa ya wanawake hapa, kama sio kumaliza kabisa visa vya ugonjwa huo.
Ya madhumuni ya kuleta kambi hii katika kaunti ya Makueni ilikuwa ni kwa sababu kuna wakina mama wengi ambao wanapatwa na ugonjwa huu wa fistula wakati wa kujifungua, na katika kaunti ya Makueni tukiangalia tunapata wamama karibu 50 wanapata shida ya fistula wakati wa kujifungua, na wakati mwingi huwa wanakuja kutibiwa wakati wa camp kwa sababu wataalamu wa matibabu ya fistula ni wachache katika nchi ya Kenya.
Kwa majina naitwa Amina
Na sio wakazi wa Makueni tu wanaofaidika hapa, kwani Amina Gaki alifunga safari kutoka Meru akiwa na matumaini ya kufungua ukurasa mpya maishani.
na ninaringa sana kwa ajili najua nimerudi ile uke wangu tena, hata kuna manguo sikuwa navaa saizi naweza kuvaa na kwenda kwa watu.
Kulingana na daktari, tatizo la fistula mara nyingi linachangiwa na hali zifuatazo:
Mama ataweza kuwa hawezi kuzuia haja dogo au haja kubwa, kwa hivyo atakuwa mkojo inamwagika na haja kubwa inamwagika bila kufahamu. Kwa hivyo itafanya mama hakuwe na harufu mbaya wakati anaishi katika kijiji.
hali ambazo zinachangia masaibu mengi na hata ndoa nyingi kupata dosari. Kauli inayotiliwa mkazo na wahudumu wa afya mashinani, wakitaja kimya kama changamoto kubwa ya kukabiliana na tatizo hilo.
Tatizo lenye liko ni wengi huwa hawajijui, wengine wanajificha, wengine hawataki kutokea, na mostly pia hata kwa wazee wao wengine huwa hawataki wajulikane kama wako katika hiyo hali. Kwa hivyo inakuwa ni hali ya kujificha, hali haitaki ijulikane.
Hii ni tatizo ambalo liko na tiba. Kwa hivyo ushauri wangu kwa mwanaume kama huyo, namwambia sio vizuri, heri kupenda yule bibi yake na amtie moyo, kwa sababu haya ni mapito na yatakuwa na mwisho. Na hili jambo, hii shida ya hii fistula iko na tiba.
Na huku wadau wakiendeleza juhudi za kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unadhibitiwa na kutokomezwa zaidi, jukumu kubwa ni kwa jamii kuhakikisha kwamba wanawake hawahisi kuna unyanyapaa, kwani endapo watasalia kimya, basi huenda wakapatwa na madhara zaidi. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Makueni, mimi ni Mwanahamisi Hamad.